Halmashauri ya Manispaa ya Songea kwa kipindi cha mwaka 2015 na 16 hadi mwaka 2018 na 19 cha utekelezaji wa Ilani ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikiweka makadirio ya ukusanyaji wa mapato ya ndani kupitia vyanzo vyake ambayo yamekuwa yakipitishwa na serikali kwa ajili ya utekelezaji. Kwa mwaka wa fedha 2015 na 16 halmashauri yetu iliweza kukusanya kwa asilimia 80, lakini kwa mwaka 2016 na 17 makusanyo yetu yalishuka na kufikia asilimia 77 ya malengo. Katika mwaka wa fedha wa 2017 na 18 Halmashauri ya Manispaa Songea iliweka malengo ya kukusanya shilingi bilioni 3.6. Kufikia tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2018 makusanyo halisi yalikuwa ni shilingi bilioni 2.7. Kama tumetoka asilimia 85 tukaja asilimia 77, sasa tuko asilimia 70 na ngapi? 74. Hali yetu si nzuri sana, inabidi tuongeze kasi ya makusanyo. Kwa mwaka huu tunaokwenda nao, ingependeza sana kama tungefikia si chini ya asilimia 81 ya makusanyo, kwa sababu sisi tunalenga baadaye tukue, tuwe kuwa manispaa na baadaye tuweze kuwa jiji la Songea. Lakini kwa kasi hii ya mwenendo wa makusanyo inavunja moyo, na ndio maana nikaona tukutana wote hapa, wote sisi tunahusika na makusanyo ya halmashauri yetu ya manispaa. Kuna changamoto nyingi ambazo zimejitokeza ambazo zinapelekea halmashauri hii kutofikiwa kwa malengo. Matatizo haya yako pande zote. Kumejitokeza tabia ya baadhi ya makusanyo kutopelekwa benki. Yanakusanywa lakini fedha hiyo haipelekwi benki. Wakusanyaji wa mapato walioko maeneo mbalimbali wanaharibu mawasiliano ya vifaa vya kukusanyia mapato, yani posi. Inawezekana ikawa ni watendaji au wakusanyaji wa mapato wale ambao tunawapa, sina wenyewe wana posi, wanazichezea zile posi na hivyo kuharibu mawasiliano na hivyo kupelekea baadhi ya mahesabu kutoingizwa katika halmashauri na kuisababishia halmashauri hasara. Nimesema baadhi kwa sababu kuna wengine ni waaminifu, kuna baadhi ya wakusanya ushuru wengine ni waaminifu na baadhi wengine watendaji ni waaminifu, lakini wengine ni mafisadi. Jambo lingine ni baadhi ya watumishi wasio waaminifu katika manispaa hii ya Songea kucheza na mifumo ya ukusanyaji wa mapato kama vile kutoa risiti ambayo si halali, au wakati mwingine risiti moja wanapewa watu wawili, na hivyo kusababishia halmashauri hii kuingia hasara. Taarifa nilizo nazo, kwa kipindi cha miezi 5 ameiba hela zaidi ya shilingi milioni 118 za manispaa. Mtumishi huyu Juliana anatuhumiwa kwa kutoa risiti feki. Anatumia risiti aina moja kuwapa watu wateja wawili, na hivyo hela ya mteja mwingine kutoingia kwenye system. Fedha anazozipokea hazipeleki benki, mpaka nafikia mahali anajikopesha fedha. Hajamtendea haki mwajiri wake, alipewa dhamana ya kuwatumikia Watanzania. Sasa hivi tunajenga vituo vya afya kwa shilingi milioni 400. Milioni 118 hizi tungeweza kujenga hata OPD mpya kabisa. Tungeweza kujenga hata wodi ya wazazi. Tungeweza kujenga hata wodi ya wagonjwa mchanganyiko. Tungeweza kujenga madarasa. Huyu Juliana huyu si wa kumvumilia. Na kushukuru mkurugenzi umeweza kuchukua hatua dhidi ya mtumishi huyu. Mkurugenzi, endelea taratibu za kinidhamu dhidi yake. Huyu si wa kuvumilia. Lakini huyu mtunza hazina Dennis Mwaitete na mhasibu wa mapato Salom Mwandu Ninaagiza wasimamishwe kazi wakati taratibu zingine zikiendelea za kinidhamu zikiendelea dhidi yao. Lakini tuna upungufu wa posi 20. Tuongeze hizi posi 20 ziingie mitaani kutuletea fedha. Pili, kati ya posi 75, 15 hazifanyi kazi, ni mbovu. Je, tumeuchunguza ubovu wake? Ni ubovu wa kweli kweli au ni ubovu wa kutengeneza? Tufanye nini? Uchunguzi. Hizi 15 zingetuletea hela fedha kiasi gani ndani ya manispaa yetu? Vitendo vya udanganyifu katika mapato vinaleta hasara. Tusikubali hasara.